Kuwa wagonjwa wengi wenye matatizo ya moyo nchini ni wale ambao wamezaliwa na magonjwa hayo, tofauti na nchi kama India ambako wenye matatizo ya moyo hutokana na mtindo wa maisha wa muhusika. Imebainika pia magonjwa ya moyo yawapatao watoto ni rahisi kupona endapo watoto watafanyiwa upasuaji mapema baada ya tatizo kugundulika. Tupate taarifa kamili.
Katika kliniki hii inayoendeshwa na madaktari bingwa toka katika hospitali ya SPS Apollo ya nchini India, nimezungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo KC Mukherjee ambaye amesema uzoefu alioupata katika kliniki hii kwa wagonjwa wa moyo ni utofauti wa vyanzo vya magonjwa haya kwa nchini Tanzania na huko India.
India, most of the patient, they are having disease of heart which causes heart attack, that is coronary artery disease. Here we are seeing a lot of patient, like small children, they are having congenital heart disease, means disease in the heart from the birth, like holes in the heart. And another thing which I could see here was disease of muscles of heart.
Lakini je, matibabu ya magonjwa ya moyo ambayo mgonjwa anakuwa amezaliwa nayo kama vile kuwa na tundu kwenye moyo yanakuwaje?
Now, disease of muscles of heart is to be treated medically, but this congenital heart disease in children, they need surgery, and with surgery they can be treated very easily.
Aidha, kiongozi mkuu wa dhehebu la Namdhari Sikhs duniani Mtakatifu Shri Satguru Uday Singh Ji, ambalo makao yake makuu yapo huko Punjab, India, mahali ambapo hospitali ya SPS Apollo ipo, amefika katika kliniki hii kama moja ya ziara yake nchini, huku akisisitiza kuendelea kusaidia nchi za Afrika katika sekta ya afya. Kutoka Arusha, Idi Wesu, Azam TV.